Lazima kuna hela nyingi, tamaa inakuwepo. Mwingine anaweza kaingia tamaa anapoona hela nyingi, au mwingine anaweza kaingia tamaa anapoiona kazi nyingi.
Kazi.
Unajua zile kwa mwanangu, kwani wewe macho unacheza na sisi baridi baridi, Kendi kuwa na Uche, angalia kwa kuna diti tunaenda kulifanya baridi baridi.
Mm.
Hiyo tunatoka tunaingia Woodstock Beach kule kwenda kufanya biashara baridi baridi.
Mm.
Oh bwana, wewe sikiliza bwana, mimi nitakugia dola 47,000, utadai 3,000. Kaambia baridi, unayo keshi 47,000? Baridi baridi, poa poa, njoo nayo kazi. Nikawa nimetoka na kazi sasa, nikawa nimetengeneza unga kwanza wa ugali, nimeufunga funga tu kiasi kama kilo, afu unga tu wa ugali wa kawaida, afu na kazi nyingine nikawa mimi nimewahi kufika pale bichi kabla yao.
Mm.
Kwa hiyo kuna sehemu nikawa nimefukua pale pale nilipokaa, nimefukua nikawa nimefikia ile kazi pale pale nilipokaa, nikawa nimefukua afu nimechimbia ile kazi, nikawa nimetulia, nimefuka futa fresh, afu nikawa na kazi nyingine ambayo unga ugali wa kawaida tu. Basi nikawa nampigia simu, njoo uko hapa bwana, mimi niko hapa hapo kwa pembeni, kuna kibali kwa pembeni uko karibu na maji kabisa, ni kufika miguu miwili mitatu maji hapo nagusa. Kwa hapo tamba tamba kwa huku kutoka kwenye hizo hoteli hoteli huku njoo kwa huku. Nikawa namvuta mvuta kule chini ya miti miti. Kweli bingwa ule kaja. Kumbe yule bingwa naye sasa nahisi alikuwa anataka sijui kutudhulumu, sijui alikuwa anataka kufanyaje mwenyewe.
Mhm. Mm.
Alitaka kupima. Kweli kila ninapomsogeza na wanangu naye kule nakuwa nawaona. Uche namuona yupo kwa kule, na kule namuona naye Kendi yupo kwa kule. Basi yule bingwa akaja pale, akachukua ile kazi kwanza, nikamwambia kazi ya hapa. Sample si nishakupa na usiangalie ya kazi mimi ninayo kwenye mfuko na mfuko wangu hapa. Tuone kwanza hela afu tuone. Nikachukua kwanza dola 100 kwanza, nikachukua nikaangalia nikaiona yenyewe. Nikamwambia nihesabia hapa vibunda vyangu 47 vya bukubuku. Basi tumekaa pale huko tunapigwa na upepo wa bahari. Simu tu ndo tunamulikiana na simu. Kweli kachukua kibunda cha kwanza, muda ya dola 100 100 ile buku la kwanza kaweka pale. Kachukua kibunda cha pili kaweka pale. Kachukua kibunda cha tatu kavihesabu vibunda 10, 20 kavihesabu. Buku buku tu tunajua Wanyamwezi wale vile vimia mia hivi. Safi. Hesabu mwanangu mia mia vyote viko pale mwanangu. Hesabu naye 147 keshi. Ambaye imetimia kweli kabisa, una uhakika baridi. Akachukua kibunda cha kwanza mzee, naiangalia mzee, nakaa naiangalia, nazifanya hivi, naziangalia zile kwanza timamu, sijui kama umeitamu karatasi, unajua zile. Nikazihakikisha kwanza zile hela zote baridi. Huku nikipiga jicho kidogo kule najua namuona mwanangu Uche. Uche iko silencer pale yani. Yeye kama noma noma, yani nife mimi au yani sio poa, si unajua zile. Mwanangu Uche iko silencer kule mwanangu bali na mwenyewe hapa niko silencer, sema chuma yangu nimeweka pembeni kuna socks hapa. Yani yote kama mbwai mbwai.
Mhm.
Basi baridi mwanangu yetu kama tumefanya biashara. Sasa mara ghafla naona vijanki janki vya kikali kwenye mazingira fulani nikawa sielewi elewi.
Mm.
Unajua zile.
Mm.
Nikaona hapa sio kweli. Nikamwambia bwana sikiliza. Hapa kama unataka kuleta mambo yako ya ajabu hapa unaweza ukakosa hela na kazi yenyewe ukaikosa. Twende haki. Nampa biti hilo kwa sababu nikawa nishaona mazingira fulani kama sielewi elewi. Mara vijanki fulani vimepita, mara wewe my bro, hauna sigara? My bro, borrow for me cigarette my bro. Yani sampuli zile kama sizielewi elewi, afu za hatari, afu watu wenyewe hawaeleweki. Dakika mbili unaweza kushangaa mikwaju inalia pale Cape Town kule, unajua anakaba mtu kinoma noma na bunduki zinalia dakika mbili tu.
Mm.
Unajua zile. Kwa mazingira yale nikawa siona, nikaona sio kweli yani. Nikamwambia kabisa na nikampiga biti yani. Nikamtolea kwanza ile kwanza, nikamwambia wewe unaweza ukawa umekuja kivyako, ila mwenyewe pia nimejipanga vizuri na nini. Afu nikaitoa ile magazines nikaiweka mbele yake pale, nikamwonyesha hii hapa ndio. Sio, umenielewa vizuri? Sasa twende, njoo uchukue kazi yako. Hii sio kazi kama unavyofikiria wewe. Hizo hela beba wewe mwenyewe, si ushazihesabu na nini zimetimia. Sasa beba, tia humo kwenye hicho kibegi, afu zibebe hizo hela zako. Njoo. Namvuta sasa pale nilipochimbia ile kazi chini.
Mm.
Wale majanki wameniomba mimi sigara, afu wakawa wamesogea kwanza kidogo kwa mbele, afu wamekaa. Yaani kama wanasikilizia. Na kule mwanangu Uche naye anawaona, anacheza nao wale watoto. Yaani anacheza na wale watoto, sio poa mzee baba, ilikopo kama movie. Sasa wale watoto naye wakawashawashtukia. Mbona kule kuna kama mtu, afu dakika mbili yule mtu mara anawatolea macho, kwani wale wakawashashtukia huko, yani noma, yani dili pale likawa hamna tena. Sijui unaona mzee baba.
Mm.
Mimi nikawa nimemvuta sasa pale, nikamwambia asikilize. Hilo begi lako weka pembeni, afu fukua hapo. Utakachokiona hapo mimi ndo nachukua ile begi na wewe unahakikisha hiyo kazi yako ndio hiyo timamu, afu biashara inaishi hapo.
Haba subiri kwanza basi, kwanza nihakikishe kazi. Poa poa. Kaambia ihakikishe. Sasa kaweka begi chini, mimi nikawa nimeitoa sasa ile bomba yangu sasa na mimi mwenyewe niko na mkono huo. Afu hiyo kizani tuko ufukweni tu mzee baba. Si unajua zile. Mimi nikawa nimeishika sasa ile begi ile ni hela. Si unajua zile. Nimeshika ile begi ile, yeye kafukua, kafukua, kafukua mwanangu, akatoa ule mfuko wenye kazi. Nikamwambia hesabu hiyo kazi. Kweli kazi hesabu zile kokwa imetimia koko 100. Umeona bwana. Uzito wa 1000 kamili ndio mfuko unakuwa. Uzito 1000 kamili zimetimia. Bwana baridi baridi. Nikamwambia kama una testa yako yoyote hata wale na hisi wale inaweza kuwa.
Sasa mia itakuwa vipi na wakati mmoja mliipunguza?
Umeona uzito wa 1000 ndio inakuwa ni ndio kilo moja. Sasa umeona ukitoa kilo kokwa moja pale, hata ukichukua nini yoyote ukifunga ukitia kule, hata katika kuchanganya haiwezi kujulikana. Yaani kule uzito lazima ubaki vile vile.
Vile vile, okay.
Umeona? Yaani hata utoe tano sio moja, hata utoe koko 10 uziweke pending, afu uchukue zingine 10 za kawaida tu, panado panado zile uzisage na nini, ukichanganya mule bado pia ile inakuwa ni chemamu vile vile.
Anaenda kuchanganya
Yaani unga ule ule unakuwa unaenda kunachanganywa tena. Kwa hata mule hata zingekupo original tano ambazo ni feki mule asingeweza kuzijua kwa wakati ule, kwa sababu asingepata muda wa kuchana moja hadi nyingine kuhakikisha. Sijui umenielewa vizuri?
Nishakusoma.
Ndio nikawa nimemtilia pale na nini, kaangalia kazi yake, basi baridi baridi. Pale pale nikamwambia, "Wa mwanangu Uche, njoo." Pale pale nikamwita. Nikamshtua na mshtue na Kendi, nikampigia mruzi Kendi pale pale. Pap, kaja, nikamwambia beba begi yetu ile hapa. Pale pale naona mimi nainuka na wale wa majanki wanatoka pale wanakwenda kumfuata. Vipi bosi, imekuwaje hapa? Kwa hiyo yule akawa kabaki pale na bumbuazi yani. Wale wameshindwa yani kufanya walilotaka kulifanya. Si unajua zile. Kana mimi mwenyewe pale nimewahi kwenda afu na timu yangu kitambo. Kwa hiyo wale majanki walioniomba sigara wengine wakawa, vipi kwa nyama? Mbona wanaondoka na begi na nini na hela? Mazingira sasa fresh kazi hapa. Sasa yani kwa wao nimewaacha pale na bumbuazi afu mimi natoka pale sasa naigusa lami. Naingia kwenye chuma, si unajua zile kiatu. Umeona? Yaani ni vitu ambavyo tukawa tumeshavipanga, ni wewe mwanangu, yani ukishaniona tu nimesogea kwenye ndinga hapa kwenye lami tu unasogea na gari unatubeba hivi. Kwa mwanangu Uche na nini kwa sasa tumeinuka pale na mabegi letu hapo na dola 47,000 47, ile kaja akasema dola 3,000 tutamdai.
Kwa hiyo na 4,500 hapo. 45,000, 47.
Lakini mimi nikaona kwa hii dola 47,000 hii hapa sio swala. Kwa sasa mwanangu hela hizi hapa. Cha kufanya nini mwanangu? Da, ni bongo sijawasiliana nao muda mrefu kicha wangu. Bongo sijawasiliana nao muda mrefu. Unasemaje? Basi poa. Njoo turukaruka nyoka kidogo na nini mwanangu Tutaenda tu hiyo dola 47,000 sio kesi mwanangu, kutokana na nini? Wewe chukua 27, mimi hata ukinigia 10, 5 tano mpishe meji, mimi nigie 15. Tunao sweat baridi baridi. Mwanangu Uche ananiambia nimpe 15, 5 nimpe shemeji 20, alafu mimi nibaki na 27. Sijui unanielewa vizuri kwa sababu mimi nataka niende Bongo. Kaambia kweli mwanangu umekunjua kweli kilo safi baridi, gawa wewe hiyo. Kweli ni mwenye Uche akaigawa ile hela mwanangu, katengeneza dola 5,000, shemeji shika. Hii hapo mwanangu shemeji. Katengeneza tena 15,000 kaiweka pale, hii ya kwangu mimi. Sasa hapo mwanangu 20 hapo kwa sababu nini? Tutaenda nyumbani. Sema ile tuko pamoja mpaka siku naondoka, mimi nitaenda kuacha boda ya Ubanguni, wewe unaenda Bongo, mimi narudi huku. Poa poa. Kwanza kwa bwana sasa shemeji, sasa hapo unasemaje? Sikiliza. Twendeni kasino. Tukatoka mpaka Long Street. Long Street pale pale oh, Cape Town, yani ukimwambia mtu Long Street hakuna mtu ambaye akafika Cape Town, ni huo mtaa mrefu mrefu, oh no man, hamna mtu
Mtaa mrefu huo. Mimi naujua huo kwa story tu, lakini
sio poa huo mtaa, ni mtaa mrefu
mimi sasa hivi South Africa yote naijua kwa story tu, yani maana mitaa yote naijua sasa hivi. Sasa nataka nikienda nijionee mwenyewe sasa.
Asa hapo Long Street ndo tunaenda sasa, nakwambia wewe umeiona Long Street? Long Street ndio hii hapa hii, ule mtaa mrefu yani Cape
Tutakwenda kwa dada mmoja anaitwa Dada Zahara huyo.
yuko pale pale Long Street.
Zahara huyo.
Umeona bwana. Tukifika pale nakwambia wewe hapa ndo Long Street wewe, ule mtaa mrefu mpaka kule, yani ile town sio poa mwanangu. Poa. Kasino za wazungu tu unajua, yani sio poa mzee baba. Acha. Afu Mnyamwezi kwanza pale pale wewe noma mzee baba ni kabili kwanza.
Hatari.
Maduka yani huko watu hawalali, maduka huko usiku kucha, unaingia huko unapiga bling bling na nini unatoka. Acha wewe.
Hatari.
Oya, mzee baba, Kwanza piga shopping sana na hiyo candy skill, kwani sio poa mzee baba.
Aha.
Kaingia zetu kasino kwanza. Si unajua zile. Kwanza zetu kasino kwanza huko. Si unajua mzee baba.
Ha.
Ruka sana nyoka, ruka sana nyoka mwanangu mzee baba. Oya siku hiyo tena Mesadoni haikuuliziwa mpaka Mesadoni ilikuja kupotea, haikuja kutafutwa tena wala kupigiwa mtu tena.
Ha. Ukaanza kupiga mitorijo sasa.
Hapo sasa tena yani da ile hela tena ilikuwa na laana yake ya Mungu.
Mwendo wa mitorijo. Ha?
Da ile hela ilikuwa na laana, maana sasa kule kasino sasa unajua zile imeenda asubuhi mwanangu yeye ikawa sio poa. Kabidi nimchukue bibi Candice kwanza nimrudishe nyumbani. Wewe oh bwana wewe ukiondoka ndio urudi. Na kweli nilivyoondoka tena pale fishi huku Sadana Bay. Yaani viwanja tofauti tofauti, si unajua nini?
Unatumbua tu.
Kula nyoka, luka debe, hiyo ile debe, luka debe hiyo, luka debe ile ile 221 mwishoni mpaka kuja 22. Luka sana nyoka, si unajua zile. Luka nyoka mwanangu mpaka anakuja kujiangalia. Nakuja kujiangalia nimebaki na dola 8,000.
Unata nururu.
Luka nyoka sana. Kuna kasino zingine tunatumia dola tu mzee baba. Bia moja tu kidogo tunashangaa dola 70, dola 50. Kibia kidogo dogo tu. Pombe za kizunguzungu tu. Unajua zile. Afu umeingia kasino unajikuta mtu mweusi mpo wanne tu au watatu.
Afu mna hela.
Afu wote mna sio poa ni mzee baba. Si unajua zile. Ruka debe wewe. Hatari mzee baba, ruka sana debe, ruka sana debe, tumbua sana hela na change. Kuna build change mule mule unatoka una change hela hapa euro una change. Sio poa humu humu kuna build change ndani ya kasino mzee baba. Hatari nakwambia, yani hautoki nje au sijui hela imeisha. Watu una swap tu humu humu, yani sio poa mzee baba.
Da.
Hatari, kula raha tu. Ruka sana debe, ruka sana debe mzee baba.
Twende kazi.
Ruka sana debe mwanangu, ruka sana nyoka. Umelala huku, hatari mzee baba, umelala huku. No. Tumbua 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 tu, kula sana good time mpaka mwisho wa siku mzee baba. Kaela kale kanakuja kufutika. Chali miguu juu, hiyo 222. Napigiwa simu na mdogo wangu huku mzee hapa hapa tulipo siku ya tatu, amjui anayeongea, anayeingia, anayetoka, anayesijui, yani light ishakuwa off, lakini ngoma bado anaemea mipira tu.
Mzee aongei. Kiangalia hela zote ushazitumbua. Alafu anataka urudi Bongo. Na ushaingia kwenye mitorijo.
Na ishaingia kwenye mitorijo.
Hela haramu inaenda kwa haramu. Kwanza umezulumu nafsi ya mtoto, mmemchoma moto da. Yaani kila nikifikiria hapo nikikumbuka inaonekana mimi naenda kunitia kwenye moto. Wataniambia wadau huko. Jamani ningeenda ngatupwa Msumbiji hapo. Hata siingia South Africa nataka tupo Msumbiji tu hapo. Sababu yangu tukite Msumbiji kwanza hapo. Kuba babake. Msumbiji unaukita mpaka watananga.
No, noma mzee baba. Ah. Oa mzee baba, yani ilifikia hatua da mpaka ile simu sasa ikawa ya moto kuishika, naona da mzee huko anaumwa hapo. Yaani sikufichi mzee alikuwa akate moto kitambo tu, sema ilikuwa mpaka anione mimi.
Sema mzee wako nafikiri wale wazee wa zamani na udongo nini wale.
Da.
Sio hata juzi mmempeleka hospitali kwa taabani maskini.
Hatari mwanangu, juzi sio poa. Acha. Ana maisha sana marefu.
Yule mzee hata afike miaka 100 yule.
Mpaka atafika miaka mingi, Mungu amjalie mwanangu na 91.
Sasa hivi miaka 90 na ngapi sasa hivi? 91. Bado miaka 9 tu, miaka 9 toboi. Miaka 9 toboi.
1909 bado mingi sana.
Miaka 9 mingi hawezi kutoboa mzee anapoumwa vile. Kumwambia Mungu mengi lakini.
Inshallah, Mungu ya Mungu mengi tu jua.
Haya Mungu mengi.
Lakini 1933. Sasa.
Miaka 91 sasa hivi, mashaallah. Aha.
Da bana, acha mwanangu.
Simu sasa zikawa uzipokei.
Acha mwanangu, si mwanangu sio poa huko yani mpaka ile hali sometime yani da no. Zingatia mimi ndio maana yani
Na Uche naye hela zake na kazi zimaliza. Nyote mko sawa sawa.
oe yani mwanangu yani na ulifanya mimi mwanangu tena achuzi. Sasa achuzi tena ananipinga. Na ulifanya mimi na yeye lazima afanye. Na kwa leo na yeye lazima mwanangu afanye mwanangu. Bula mbulula bula za buluza hela mwanangu. Kula nyoka sana, kula nyoka sana. Mwisho wa siku mwanangu pulu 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 miguu juu chali.
Huwezi amini, kutoka Cape Town mpaka kuja Joburg mpaka kuitafuta Maputo nimekuja na malori.
Mm.
Nimekuja na lori, sijapanda basi, sijapanda nini, lori tu tena na kajua mizigo.
Mm.
Kama vile ndio story inakuja tena maisha yale. Lakini natoka Cape Town na kuja Joburg, nimekuja na lori tena hiyo usiku naingia pale na minoma kama yote na nini, lakini sikutaka kuingia maskani yote ya Bongo, naona penyewe tena silali cheche na nini, lakini usiku kwa usiku napanda lori na dandia lori mwanangu, mdogo mdogo nakuja, mdogo mdogo nakuja mzee baba, mpaka nakuja kuikanyaga Maputo pale pa.
Mm. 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 Cheche.
Kwanza nimefika Joburg pale nikaenda Pretoria, balozi kaniayusha. Balozi kaniayusha. Minoma yangu wananijua na nini tena, yeye mwenyewe ndo akanishauri bwana nenda Bongo.
Mm.
Akanipa karatasi.
Mm.
Nakumbuka anajua balozi wangu, akanipa karatasi.
Mm.
Akanipa karatasi. Ni passport najua ushapoteza nini. Da. Kwanza mimi nafurahi kwanza mzima. Yaani na hapa yenyewe yani sihitaji hata kumwambia mtu yote kwamba niko na wewe. Na wala sihitaji kumwambia sijui nani hapa bwana niko na Tyrese.
Mm.
Hata huyu balozi wenu huko wa vijana tu akishajua kwanza yenyewe anakutafuta.
Mm.
Sijui unanielewa vizuri? Ana noma. Yaani una noma. Yaani balaa.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri?
Yaani
Ninachokifanya tu mimi kama balozi wako afu tena mwanangu na ninakuogopa, yani unanitisha na kuogopa.
mm. Mm.
Sidhani kama ujio wako umeifuata vizuri.
Kama unataka kumaliza.
Nikamwambia balozi, mimi nataka niende Bongo bwana. Bwana niende Bongo kwanza nikapumzike. Kwanza sasa hivi yenyewe bado afu na huu mwezi sasa hivi naanza kugonga mitorijo afu na stress nyingi sana na mambo kibao yananichanganya kichwani, yani niomba kwa karatasi niende Bongo. Kwa hiyo huwezi amini balozi katoa karatasi mtakio ilipiwe dola 20.
Mm.
Huwa kisheria dola 20 unalipa we mwenyewe au ndugu zako huku wanaenda kukulipia NMB au CRDB, afu unatumiwa nini reference number zile na nini kule anapewa mtu ikawa ndio iko hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa ile dola 20 ya pale ya karatasi balozi kaitoa hapo hapo, nikaambia nahitaji nauli, akanipa na nauli, akanipa na hela ya kula njiani mpaka Bongo.
Mm. Mwenyewe
Sasa mile ndo kanipa dola 2000, kaniambia bwana hii itakusaidia na mwenyewe
balozi.
na karatasi bwana hii hapa, nenda Bongo kwanza kapumzike, tutawasiliana. Akanipaga na namba yake, tutawasiliana. Sasa pumzika kwanza mtaani kwanza, nenda kaile familia kwanza, kanipa na dola 2000 hapa. Hapo mwanangu Uche nimemwacha nje, yani Uche anakuja kuniacha mpaka boda ile pale Ilisano kwa Matipoti, Uche anarudi Jobegi, mimi tena pale naingia Sidadi. Sio, umenisoma vizuri?
Mm.
Uche anarudi Jobegi, mimi naingia Sidadi na dola 2000, muone bwana, nina karatasi na mitikasi kadhaa na simu yangu tu kuna nawasiliana tu na wanangu wale wa faida basi. Hivyo yani mwanangu bosi wangu ule mpopo sometimes nawasiliana naye, yani ndio kawa ndio iko hivyo. Natoka pale mwanangu mpaka boda tap, mwanangu Uche ananikumbatia pale, naambia askari wangu ngoja kwanza niende Bongo. Kweli mwanangu naenda Bongo? Nakwambia naenda Bongo tena, naenda sana, naenda kujikita sasa Bongo. Sijui umenielewa vizuri? Naenda Bongo. Yaani sitaki tena maisha, kwa sababu ilifikia hatua tena kule kule Cape nikampaka hapa.